Funga macho yako. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu anamponya ana shida ya macho. Macho yake kila siku inavyozidi kwenda yanazidi kufifia. Yanazidi kuacha kuona mbali. As the days goes on, yanazidi kuacha kuona mbali na ameanza kupata shida. Yes, you just close your eyes. Wherever you are, Holy Spirit will touch you and heal you instantly. I release that healing. I release that healing. Popote huyu mtu alipo, in the mighty name of Jesus Christ, receive your healing right now. Receive your sight. Receive it. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Listen to me. Jenyo. Sikilize binti. Hii ni vita kubwa sana kwa sababu itafika sehemu madokta watasema hakuna lenzi itakayowekwa kuweza kukusaidia. Ni kama itapelekea macho kuharibika kabisa. Na issue sio macho. Mliokaa nyuma hayo macho. Kwa nini mnataka kumpofusha? Eh? Nini?
Hatutaki aone.
Hamtaki aone.
Msichana peke yake nyumbani amesoma na akili na kila kitu.
Kwa ndo maana mmepiga macho. Kitu gani kingine umeharibu? Hicho cha pili ni nini? Tumbo. Wanaondoka. Free in Jesus name. Nawe mmoja uliyebaki unaondoka. Toka kwenye macho. Toka kwenye macho. Natoa hivyo vitu vyote. Haraka. Toa. Na kuhesabia mpaka tatu unaondoka. Na usirudi tena. 1, 2, 3. In Jesus name. There's a huge covenant kwenye ukoo.
Acha kabisa. Usiguse.
Msiguse covenant.
Haikuhusu. Haihusiani na wewe kabisa. Usiingilie. Oh.
Sababu binti amekabidhiwa.
Ah, nyamaza. Oh. Oh. Oh.
She's very bright. Asipotoka kwenye hizo covenant, hamna chochote kinachofanyika. Peleke kwa Pastor John.